Mpaka wa Kenya na Somalia uliofungwa miaka 12 iliyopita sasa utafunguliwa kwa awamu katika muda wa siku 90. Haya yameafikiwa katika mkutano wa mawaziri wa usalama, ulinzi na mambo ya kigeni wa Kenya na Somalia ulioongozwa na Waziri Kithure Kindiki. Mpaka wa kwanza kufunguliwa katika kipindi cha siku 30 ni ule wa Mandera Bulahawa huko Mandera katika muda wa siku 60. Mpaka wa Liboi Harhar Doble utafunguliwa na siku 30 baadaye kufuatwa na ufunguzi wa mpaka katika eneo la Kiunga Raskamboni. Aidha, mpaka wa nne kati ya Kenya na Somalia utafunguliwa katika kaunti ya Wajir.
We have resolved that the border between Kenya and Somalia will be reopened in a phased-out manner within the next 90 days, effective today, starting with the Mandera Bulahawa border point, which should be open in the next 30 days.
On July and September last year, the two presidents of Somalia announcing the strengthening of bilateral relations between the two countries and emphasizing the commitment to address security concerns along our shared borders. Further, two heads of state agreed on the opening of the border between the two countries in order to ease the movement of people and enhance trade in goods and services.